Kwamba kuna mambo makubwa yanakuja, tutegemee mambo makubwa.
Ndiyo,
Ulisema kabisa dunia iko hatarini kwa sasa, ama utulivu iko hatarini, na mimi nimekuwa nikizungumza pia hivyo kwa kipindi chote kwamba yajayo hayafurahishi kama vile watu wengine wanavyofikiria, isipokuwa yajayo yanakwenda kutushangaza.
ndiyo sana kabisa,
Na tukasema wazi ya kwamba pale binadamu ama mtu anapoacha ile misingi ya kimungu, sana sana viongozi wetu wanapoacha misingi ya kimungu, basi mara nyingi hujikuta kutumia akili zao wao wenyewe, na katika kutumia akili zao wao wenyewe, basi wamejikuta wakionea ama wakiharibu huu ulimwengu.
Kabisa,
Na tunafahamu kwamba tupo katika vita huko nchini Urusi na Ukraine. Lengo la Urusi alishazungumza kwamba tunaenda kuanzisha dunia mpya, dunia mpya ambayo itakuwa sasa inajali usawa.
ndiyo.
Hatuwezi kuwa sawa wote, lakini angalau tuwe tunajali usawa,
Asilimia kubwa tuende kwenye usawa.
twende kwenye usawa. Nadhani katika ujumbe ambao Vladimir Putin anatuachia kesho na kesho kutwa ni kwamba dunia lazima ijali utu na usawa, na rasilimali zote ambazo zipo duniani kote basi zikapate kumnufaisha angalau kila mtu akapate mkate wake wa kila siku.
Amina.
Lakini alionya ya kwamba lakini sasa hivi tuko na watu wachache ambao wanaendeleza mambo ya ukoloni, mambo ya ukoloni wanaendeleza, kwa kwamba wamiliki uchumi wao wenyewe, wamiliki mpaka utamaduni wetu wao wenyewe, mpaka namna yetu sisi ya kufikiri wafanye wao wenyewe, chakula chetu wakitengeneze wao wenyewe, yani watupangie cha kufanya kila kitu.
Na kabisa
Akasema huu sio ulimwengu wa sasa, ule mfumo ambao unaitwa New World Order ni mfumo ambao unakufa, tunakwenda kuanzisha mfumo mwingine mpya.
mpaka kuabudu.
Kwa Vladimir Putin adumu milele, angalau basi katika umri huu ambao anao Vladimir Putin aweze angalau kidogo kuona kile ambacho amekuwa akikipigania.
Amina, na hata akiona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sioni shaka katika hicho ambacho kinakuja. Na pia yani sijui nisemaje, lakini naamini ataona, kwa sababu anachokifanya kiko sahihi, njia anazopita hizo
Ziko sahihi.
kwa upande wao ni sahihi, kwa sababu kwa wao hakuna maneno, yani kwa wao, sio sisi, kwa wao njia anazopita ndiyo njia
Ndio. Ndio.
kabisa.
Sasa
Yeye anataka naam,
endelea kidogo.
ndiyo yeye anataka kuliweka sawa, kwa sababu pia wale walitupangia namna pia ya kuabudu. Kwa hiyo wanataka kutuweka sawa na sisi pia, ili kupitia wao tujue namna sahihi kabisa ya kuabudu, ili na sisi Mwenyezi Mungu atufunulie tuweze kuwa na teknolojia, tuweze kuwa na vitu mbalimbali, kwa sababu vitu hivyo lazima vipishane na sisi, kwa sababu hatujui namna ya kuabudu, kwa sababu hawa waligusa mpaka kwenye dini. Tunajiona Waislamu, tunajiona Wakristo, lakini kumbe wametuletea kutubishanishia, baada kutubishanishia tu. Tunakaa tunashinda kubishanishia Muhammad na Yesu, sio kuanza kujadili Yesu ametuambia nini na tufanye nini, sio tukae Muhammad ametuambia tufanye nini. Watu wengi wanajadili Muhammad tu, kila ukisema Muhammad, kila ukisema Muhammad, wakati Muhammad alisema kila ukisema Mungu, kila ukisema Mungu.
Ndivyo alivyosema Muhammad.
Na Yesu Kristo, kila mtu akijaribu hivi Yesu sijui nini njia, wakati Yesu alisema jifunzeni kutoka kwangu, maana mimi mpole ni mnyenyekevu wa moyo, mimi nimetoka kwa Baba, mimi ninamuomba Baba, Baba yenu huyo akasema Baba yenu anajua yote mnayotaka hata kabla mjamuomba. Sasa mfanye tu kuomba tu hivi, kwa sababu yani aone kabisa kwamba kweli mnahitaji, awape. Kwa hiyo wote walituambia kuhusu swala moja, lakini wakaja kutuchunganisha watu, wakatuacha tuhangaike na kumsema Yesu na kumsema Muhammad, baada ya kumjadili Mungu wetu ambaye ndo alimtuma Muhammad na alimtuma Yesu kutuonyesha sisi wa Afrika namna ya kupita pia.
Jifunzeni kutoka kwangu, wala mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Ni ujumbe mmoja mzito sana ambao
Jitieni nira yangu mjifunze kutoka kwangu.
Sasa watu hawajifunzi tena kutoka kwa Yesu wala kwa Muhammad.
Naam, naam.
Isipokuwa wanachokifanya ni kwamba ni kulinganisha kwamba nani ni bora na nani sio bora, Na alifanya hivi na asiyofanya hivi, dini ipi ni bora, dini ipi sio bora.
Wakati
Lakini tungekuwa
Hapo nikukumbusha kitu kidogo Mwendagasia, kitu kidogo tu nikupe pia. Muhammad alishawahi kusema elimu ikatafutwa hata Uchina.
Ndio.
Yeye sio Mchina, lakini alitoa usia kuhusu elimu, mkaitafute hata China. Elimu gani? Unaona China wanachokifanya
Ndio.
vile, kumbe anajua ukiungana Mungu kuna vitu ndio ambavyo natakiwa uvifanye kama wanavyofanya Wachina. Tuendelee.
Sasa huko duniani bwana, ndugu yangu, yameibuka kuibuka. Ukiacha mambo yale ya Urusi na Ukraine ambao wanapasuana kila siku na wameendelea kupasuana huko duniani, tayari watu kama 300 ndani ya siku moja wameaga dunia. Watu 300 ndani ya siku moja wameaga dunia, na kwa bahati mbaya sana ni tarehe ya majuto ama ni tarehe ya majonzi ama ni tarehe ya masikitiko kwa baadhi ya watu, ambapo hapo jana tarehe 7 mwezi huu wa 10 mwaka 2023, basi Israeli na Palestina wameandika historia nyingine ambayo pengine haikuwahi kuandikwa hapo kabla, kwa sababu tukio ambalo limetokea tarehe 7 jana majira ya asubuhi nadhani ni tukio ambalo limesababisha dunia nzima ibaki mdomo wazi na viongozi kadha wa kadha kutia maneno yao. Tunafahamu ni mgogoro wa muda mrefu, kutoka mmoja mgogoro wa muda mrefu zaidi duniani.
Wanasuguana kweli chini.
Yaani huu mgogoro kati ya Palestina na Israel ni mgogoro wa muda mrefu sana duniani. Yaani wa muda mrefu sana sana, tangu karne ya 19. Na ukirudi nyuma kwenye vitabu vya kiimani hivi, basi tangu miaka ya nyuma kabisa. Lakini historia ilianza kwamba hawa watu wote wawili walikuwa ni ndugu wa baba mmoja. Ndugu wa baba mmoja. Ndio historia ilipokuwa imeanzia hapo. Isipokuwa wale ndugu wakafarakana katika ya kwao. Sasa ukiacha mambo yote huko nyuma, tukija hapo jana Hamas wameua watu 300.
Inna lillahi.
Wameua watu 300 na wengine kuwaacha katika mazingira magumu. Watu 300 wamewaua. Au ni Hamas na hapo ni Israel.
Israel
Sasa na mimi nimesema kwamba ni kitu ambacho kimepangwa. Ni kitu ambacho wamekipanga na kitu ambacho ni matokeo ya visasi vya muda mrefu ambavyo vimekuwa vikifanyika pande zote mbili, visasi vya muda mrefu. Ndio mambo yale yale ambayo tunasema kwamba Israel ni taifa la Mungu, lakini taifa la Mungu limekuwa likiua wenzao kwa miaka yote hiyo.
limeacha misingi ya Mungu
Limeacha misingi ya Mungu, limekuwa likiua wenzao kwa miaka yote hiyo. Sasa unajiuliza, hasa leo wao kama wao watu 300 wameuawa tena siku moja, alafu watu 1000, watu 1000 hao wote wamejeruhiwa. Kwa idadi ya watu kufa huenda ikaongezeka kwenda mpaka watu 400. Mpaka watu 400.
huko ambaye ametumika mashambulizi yani
Wamepiga roketi ambazo sio za kawaida, zimepigwa roketi pale ambazo sio za kawaida, zimetua kule. Na hii ni kwa sababu tu sasa mimi nimewaambia watu wa kwamba mambo mengine haya mnaoyaona ni mambo ambayo wala msiye mkashangaa kwamba wana watu wameuawa. Ni mambo ambayo wameyapanda wenyewe, unachokipanda ndicho unachokivuna. Hawa Wayahudi hawajawahi kufanyiwa tukio kubwa kama hili katika historia. Wayahudi hawajawahi kufanya tukio kubwa kama hili katika, hawajawahi fanyiwa. Hii imekuwa ni for the first time, kwa mara ya kwanza Hamas wameandika historia kubwa kubwa ambayo pengine haikuwahi kuandikwa kwa kipindi kirefu ama kwa makundi yote Mashariki ya Kati. Makundi haya ambao wao wanaita makundi ya kigaidi ni makundi ambayo yanapigania haki zao, wanapigania ardhi yao, wanapigania utu wao. Wakaishi wapi pale na wenyewe pia ni kwao, waende wakaishi wapi?
wao.
Kwa sababu wewe mpango unaofanya Israeli, mpango wa Israeli ni kuifuta Palestina yote. Ndio mpango, kuwafuta wale wa Palestina wote. Niliandika makala hiyo mwaka 2018 20 nadhani, na mwaka 2018 niliandika makala kwamba mpango wa Israeli hamna lengo lingine, ni kuwafuta wa Palestina wote wale ambao hawako tayari kuwa submissive, Those who are not ready to be submissive, wale wote wanataka kuwafuta na ile ardhi waifanye kuwa ardhi yao.
Ya kwao.
Na lakini sasa ukijiuliza katika ulimwengu ni kama vile sisi hapa labda kuna Wameru Tanzania, kuna Wameru Kenya. Kuna Wanyasa Tanzania, kuna Wanyasa huko si Mozambiki, si ndio? Hivyo
Wako hapa Malawi nafikiri.
Malawi hapo sasa kuna makabila yako huko na makabila yako kule.
Ndio tumeingiliana sana
Sawa. Tumeingiliana sana, ukienda mipakani huko hivyo hivyo. Lakini sasa huwezi kusema kwamba sasa hawa wengine hawa sio ndugu zetu. Hawa Wangoni hawa Wangoni sio ndugu zetu, hawa wametokea huko kusini. Umeona? Angali wote sisi ni Waafrika.
kabisa.
Tuanze sasa, tuanze kuwasakama Wangoni ama tuanze kuwasakama baadhi ya watu kule Kigoma kwamba ni watu wa Kongo, ama tuanze kuwasakama Kagera kwamba hawa sio wa Tanzania. Au tuanze kuwasakama huku wapi, huku Tanzania, huku Meru, hawa Masai hawa ni wa Kenya. Tuanze sasa kinachoendelea pale kwamba kwa bahati mbaya sana Hamas wamepata nguvu. Nasemaga adui kapata nguvu. Adui kapata nguvu. Wametembeza kipigo ambacho ile sio kama imelalia wapi, sio kama imejeisha wapi. Na ile mifumo yao ya ulinzi, wasema ni mifumo ya ulinzi bora ile ya Iron Domes, ndio.
Yaani Mwanagasi, ni kwamba sio ninakuwa hivi, yani ni na siku nyingi kama ilivyo nimekuambia sijafuatilia chochote mpaka kufika hivi sasa hivi. Ina maana hiki unachoniambia kinanitua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hauko unakoniambia kwamba habari hiyo imetokea Israeli ni hatari kubwa.
Wamekufa pale watu 1000 wamejeruhiwa, zaidi ya 1000 wamejeruhiwa. Alafu watu 300. Watu 300 wamekwisha aga dunia. Na idadi inaendelea kuongezeka kadri muda unavyozidi kwenda. Na tayari Israel wapo katika watu 300, watu 1000 wamejeruhiwa. Na mji uliopigwa ni mji ambao una ulinzi mkubwa. Nadhani Putin aliwahi kuionya Israeli kwamba wasije wakaingilia mgogoro wa unajua Putin ni mlinzi wa dunia. Ulinzi wa dunia alishawaambia Wayahudi, jamani msije mkaingilia mgogoro na wamejizuia, lakini imeonekana wazi kwamba kuna namna ama namna moja ama nyingine Wayahudi ama Waisraeli hawa wamekuwa au wamehusika katika kuingiza figisu figisu pale nchini Ukraine au katika kumuunga mkono Ukraine, kwa sababu aliyekuwa anayelinda ile dunia, anayelinda ulinzi Mashariki ya Kati, mlinzi mwingine, mlinzi alikuwa ni nani? Alikuwa ni Urusi, ndo anayelinda yale maeneo. Umeona?
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi unaweza ukajiuliza imekuwaje katika historia kwamba Israel anapigwa kipigo kile, yani imekuwaje? Yaani nini kimetokea? Yaani walikuwa wamelala wapi? Yaani wamekumbwa na nini? Kwa sababu pia ukumbuke matokeo haya ni matokeo ya operation ya muda mrefu ambayo Israel amekuwa akifanya tangu mwaka jana mwishoni na mwaka huu. Operation ya kuwasaka hao Hamas nyumba kwa nyumba, kuwafanyia vurugu, imekuwa ni continuation attack. Continuation au continued brutal action ambayo Israel kwa anaifanya dhidi ya kuwasaka wale Hamas nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Imekuwa ni kuchokonoa chokonoana. Mwisho wa siku wamemlia timing, na hiyo timing ni target imekubali, imelenga kunako. Mwisho wa siku watu 300 tunaowazungumza hapa na watu 1000 wamepoteza maisha. Mpaka sasa hivi taharuki imetanda, taharuki imetanda hapo nchini Israel, ndugu yangu. Ni majonzi na ni masikitiko.
Unajua ni majonzi na masikitiko, na siku zote tunakaa tunasema Mwenyezi Mungu tunamuomba atuokoe na atunusuru sana na haya yajayo.